Hata kama sikuwa najiweza, si
Nani ni mwasi?
Si utulie.
uniachie mtoto akiwa na miezi 3 na uende.
Ati mtoto.
Si hadi wewe umecheat.
Mimi nimecheat mimi.
Si hadi umecheat.
Mimi nimecheat. Mimi umeona kuna mahali nimemwagiana mimi.
Eh, umecheat.
Umeona kuna mahali nimemwagiana.
Tumekushika umecheat. Eh.
Mimi nimecheat nini?
Tuko same.
No, nimekuwa nikifanya kazi, nyamaza.
Babe.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo, nyamaza, nyamaza naongea.
Babe, lakini susikie.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo juu yako. Nimekuwa nikiosha choo juu yako, si ndio? Si ndio? Ushaikosa makeup.
Niaje mzee? Vipi mzee? Acha nikusalimie kidogo before niongeleshe na hao. Naona unakula biscuit, si ndio?
Hey, hey.
Acha niongee na hawa kidogo. Sasa ni bro. Jambo.
Poa.
Si niongeleshe kidogo. Mumepita nikiwa niko mahali nafanya mambo. Na mimi nikaona hii maeneo ni yetu, na mimi nikataka kuwafuata niwaongeleshe kidogo. Mimi naitwa Kito.
Oh.
Na napenda kuongea na watu walio wawili. Natafutanga subscribers.
Oh.
Nafanyanga challenges alafu natafuta subscribers.
Okay.
So sijui kama mnaweza kubali niwaambie challenge yao nafanya couples, but bora wakuwe watu wawili ambao wanajuana zaidi. Watu maybe wamekaa pamoja, watu wanajuana kwa muda fulani, au ndo watu naongeleshanga. That's why nimewaona nikaambia my guy that wacha niwafuate. Nione kama naweza waongelesha alafu turudi tuongeleshane kidogo. So sijui kama tunaweza agree tufanye ka challenge kidogo, at the same time ni subscribe ama mko na haraka ama mnasemaje?
Hadi hatuna haraka.
Oh, hamna haraka.
Yeah.
Madam,
Na huko tulikuwa tunaenda.
Hatutaenda tu kwani inatake how long?
ina take like 15 minutes bro.
15 minutes peke yake.
Si kitu mrefu, si kitu mbaya.
Tuta waste time, babe.
Hatuta waste time.
Amwezi mimi ndawalipia fare. Juu mlikuwa mnatembea ndawalipia bike. What do you think of that? So tunaweza rudi hapa hivi. Sijui director wangu ako pale, sijui kama mmeona msee akiwa pale na kamera. Unatuambia tukiwa sawa baba. Mahali tutasimama tukiwa sawa, tuambie hapo mko sawa. Hapa. So bro, mimi kwa majina naitwa Kito.
Yeah. Yes.
So sijui tukuite nani?
Mimi uniite Kolo.
Kolo. Madam, tukuite nani?
Rehema.
You look beautiful Rehema. Bro, uko na dem mrembo?
Ah, si ndio?
Siri ni gani?
Ah, maneno ni matamu.
Maneno matamu.
Yeah.
Unajua kuna mwingine aliniambia juzi maneno matamu iwezi keep mwanamke. Lazima ukuwe na mukuchu.
Ah, hapo kwa mukuju hapo tumeelewana.
Hapo mlielewana. By the way, kuna mtu aliniambia sweet words can't keep a woman.
Yes.
Maybe ametaka tu mwenyewe kutulia.
Yeah.
But kama bado anatafuta mahali penye kuna utamu, atatafuta hiyo utamu mahali yenye iko. Are you comfortable with the mjamaa?
Eh, huyu ni wangu.
Lakini unakaa uko na wasiwasi.
Wasiwasi.
Mbona uko na wasiwasi? Bro, acha niwekee mama hii tuongeleshane kidogo. Anakaa uko na wasiwasi lakini mimi ndamwekea tu hiyo tuongele.
Hakuna, huyu ni wangu. Sina wasiwasi.
Madam, umesema unaitwa Rehema.
Mm.
How are you, Rehema?
I'm good.
Rehema Mgutu. My name is Kito. Na bro, mimi naongeleshanga watu wanaitwa couples.
Mm.
Na nimesikia akikwambia babe tumechelewa.
Yeah. Yeah.
Nikajua this is the right couple in that.
Mm.
Bro, mmekaa kwa muda upi?
Ah, si, it's almost a year.
Oh, nice. Almost a year.
Yes.
Madam, ni ukweli?
Na ikifika Disemba tunafikisha 1 year.
Unajua wanasemanga wanawake ndio kumbuka.
In January tulianza last year January. So inafika hii January December nini?
Oh, December 1 year.
One year. Mm.
Wenye ilikuwa December mkafikisha 1 year.
Eh,
Yes.
Okay, sawa. So bro, mimi ningependa tu kuuliza, ndio mmekaa ikafika 1 year.
Yeah. Yeah.
What are the challenges yenye maybe mmepitia for the last year?
Challenges ni nyingi.
Aha.
Alafu tena unajua tena mi siko na job yenye ni permanent. So mi nafanya vibarua hapa na pale. So unaona hadi anakaa smart. So vibarua hapa na pale nikipata.
Hiyo ni kujikaza tu kimwanaume.
Najikaza.
Aha.
Nimvalishe. Ni make sure ameng'ara. So unaona hadi anapendeza.
Anapendeza.
Alafu tena tusikose kitu ya kuweka kwa tumbo.
Au msikose kitu ya kukula. So mnaishi pamoja ama kila mtu anaishi kivyake?
Yeah. Ah, tunaishi pamoja.
Kwa mnaishi pamoja?
Yeah.
Mama, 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 mama. What are the challenges maybe ukiwa na mjamaa?
Huyu si vile amekwambia kuna job iko chini, lakini vile tu niliamua hata kama kuna job iko chini tampenda tu juu tuko na vision, vitu tunataka, unaona.
Utaombea? Oh, mko na plan zenye mmeweka mbele yenu.
Eh, tuko na vitu sasa na nampenda, unaona, so ni hivyo tu.
Bro, ningependa kuuliza si kwa ubaya.
Yeah.
Na maybe inaweza kuwa personal, lakini pia kuuliza sio vibaya. Tuseme uko how old?
Probably I'm around 24.
Madam, uko na ngapi?
21.
21. Bro, wewe mwenyewe unaona ukioa na 24 uko ready?
Mi niko ready if she's the one.
Haujalazimishwa.
Sijalazimishwa.
Mama, haujalazimishwa kuwa na huyu jamaa.
Hapana.
Mko tu sawa.
Eh.
Sasa hii nini yenu? What are the plans zenye mmeplan mbele yenu?
Mimi
Ya wewe na mjamaa mmeplan nini?
Tuko na maisha sisi.
Wacha tuanze jamaa, tuone jamaa amekuplania nini.
Tumeplan vitu poa.
Bro, umeplania nini mama?
Ah, nimemplania vitu nyingi, vitu nyingi. Sasa okay, for example ya kwanza nataka if things go well nimfungulie biz yake at least pia kwe mwanamke bomba, get. Alafu pia tukuwe na family business yetu tu apart from yule yake personal family business. Then from family business sasa maybe to recruit jeshi.
Mrecruit jeshi.
Jeshi la watoto.
Mtafute watoto.
Si ndio?
Mechi kwa ya kutafuta watoto.
Yeah.
Wewe plani zenye uko nazo. Ana smile vizuri.
Ah, si ndio?
Plani zenye uko nazo. Plani zenye uko nazo na mbaba.
Mimi nataka kumpush, naona mi nataka tu kumencourage vitu vile anafanya, alafu pia mimi na save save tu, pia mimi nifungue biashara vile yeye atanisupport kufungua hiyo biashara, anasema atanifungulia na sasa pesa kidogo kidogo yenye napata, sisi bado sijapata kazi mimi, yeye ananisupport saa hii na hiyo pesa kidogo yenye ako nayo, lakini yenye tu napatanga kidogo kidogo ndo na save, alafu nitafungua biashara, yeye atanijazia, alini promise.
Oh, alikupromise atakujazia. That is very nice. That is very nice, very nice. So hii mambo venye mnafanya, wazazi wanajua ama ni nyinyi wawili tu?
Ah, wazazi wanajua. Hadi tulikuwa babes, tulikuwa tumeagree around mwezi wa 6 tampeleka home.
Unampeleka nyumbani.
Nampeleka nyumbani. Ndio wazazi sasa ikuwe Officially sasa.
Kwa wazazi. Officially.
Officially launched.
But sahi hauja launch.
Bado sija launch kwa wazazi.
Sahi album iko.
Wazazi wanasikia kama fununu.
Lakini unaona ako sawa. Unajua usikae na mtu na umcheat, ako sawa.
Hey, mi nimekubali.
Haya, mcorrect kitu yenye anafanya vibaya. Mwambie babe, tunakuanga sawa, lakini hii na hii si mzuri. Ni nini unaweza mcorrect? Kama mtu wako, lazima kuna ka mistake kadogo, na tuko hapa kupata, lazima kuna kitu unaweza mcorrect. Unaweza mcorrect nini?
Mi nataka tu akuwe na hiyo nini mentality ya tuta make it. Si unajua kuna saa ana giving up. Mi namwambia, "Ah, babe, inawezekana." Mi natakanga tu yeye akuwe na hiyo mentality ati kuna siku tuta make it.
Mta make it.
Eh.
Haya, ni nini yenye huwa anafanya na wewe upendi? Maybe kuna kitu anafanyanga lakini wewe upendi kabisa. Unaona hii kitu maybe inaleta kashida kadogo kwa mapenzi yenu. Nini anafanyanga lakini umwambie tu sai, baba, unafanyanga hii lakini mimi sipendi.
Labda tu
Si ndio bro?
Eh.
Eh. Ni nini? Maybe mkikosana, maybe kitu fulani kitokea, kuna kitu anafanya but you don't like it as a woman. Ni nini upendi?
Sipendi venye huwa na overreact.
Huwa na overreact.
Eh.
Sasa mwambie babe, sipendi venye huwa una overreact.
Babes. Babe, sipendi venye huwa una overreact. Ukiargue unachukulia, unafaa tu unielewe. Mi ni dem.
Wewe ni dem. Wewe ni dem. Bro, wewe ni nini huwa haupendi mama akifanya? Yaani kitu yenye unasikianga hii nayo mimi siipendi kwa mtu wangu. Maybe unaogopanga kumwambia. Maybe this is the only chance yenye unaweza mwambia. Ni nini? Hata maybe uta review hii video useme babe, siku na siku nilikwambianga sipendi hii na hii tukiwa kwa TV ya jamaa anajiita Kitoo. Ni nini? Mwambie.
Hautajam, si ndio?
Siwezi, niambie tu.
Mwambie hawezi jam, hawezi jam.
Hawezi jam.
Hata wacha nisonge na jam.
Siwezi, niambie.
So, sasa kitu huwa sipendi, huwa unanisumbua nikicheza game PES. Alafu uli release Batistuta. Najua hapana, sasa wewe uli release Batistuta na bana nilimsign na coins mzee.
Lakini si hata mimi nataka time.
Mgani huyo?
Bana PES huyu sasa nimenunua coins.
Yeye anipeangi time mob
Ya kufanya nini?
Sasa si niko
ya kukaa na yeye.
Oh.
nacheza game aka release Batistuta.
Na nataka tu kucheza game.
Sasa hii haikunibamba.
Akupeangi time. Oh, ni time tu akupendi, akupeangi.
Ukitoka job wewe unakaa tu hapo babe, hata hutaki kujua mimi nimekuwa aje. Unataka tu kuingia kwa game immediately, hata hutaki kujua hata kukaa na mimi. Na mimi nimekumiss.
Oh, sorry. Don't worry.
Wewe unataka afanye mambo.
Sijali.
Bro, msichana anataka ufanye mambo na wewe unataka kufanya mambo.
Mambo nitafanya. Si amesema?
Hello, uko? Uko umefika?
Wewe kuja, si tuko, mimi niko set, niko kwa kazi, niko huku kwenye, niko hii barabara yetu ya kawaida hivi. Sawa basi. Sasa wewe madam, bado wewe unataka mama. Na mzee anafifia kidogo. Okay, so kulingana venye mnakaa sana mama, ni nani anaweza kuwa anashuku mwenzake? Mko na mtoto?
Hakuna.
Hamna mtoto? Hamna mtoto kabisa? Bro, hamna mtoto?
Ah, tuna mtoto.
Nani anaweza kuwa anashuku mwenzake?
Hakuna, simshuku. Wewe unanishuku babe?
Hadi mimi sikushuku.
Hakuna mtu anashuku mtu mwingine?
Ah,
Bro, umesema mmejuana for one year.
One year.
Kukaa, mmekaa muda upi? Because maybe mlijuana one year, mmekaa na yeye muda upi ama kila mtu anaishi kivyake?
Tunakaa pamoja.
Kwa miezi ngapi ama muda upi sasa?
This one full year.
Mmekuwa mnaishi pamoja this one full year?
Tukiishi pamoja, yeah.
Kutoka tujuane.
Oh, kutoka mjuane.
Yes.
So, okay, swali lingine ningependa kuuliza. Bro, unasema hakuna mtu anashuku mwingine.
Hakuna.
Ushuku mama anaweza kuwa anakucheat.
Hapana.
Na wewe ushuku baba kuwa anaweza anakuwa anakucheat.
Hawezi.
Hawezi kuwa
Unashikanga simu yake?
Eh.
Mara ya mwisho ulikuwa naye lini?
Juzi.
Juzi unashikanga simu yake?
Eh, Leo asubuhi.
Mara ya mwisho ulikuwa naye lini? Unajua kuna kushika simu ya mtu, but ukishika unafanyia nini? Wewe ukishika simu yake unafanyanga nini?
Mimi nikishika napitia messages, naangalia gallery yake, naangalia WhatsApp, Instagram, Facebook, kote.
Sasa unapitianga kila mahali.
Eh, huwa anapitia Jodi, yeye pia anapitia yangu.
Anapitia yako.
Yes.
Na in case ukuje upate maybe mama anakucheat, wewe kama sasa unampenda, unaweza fanya aje?
Hapana, hawezi ni cheat.
Hawezi kucheat.
Hawezi.
Upate baba anakucheat, unaweza fanya aje?
Ni mbaya. Mimi siwezi amini ananicheat.
Huwezi
Nikimpata ananicheat.
Ni kubaya.
Tutaachana.
Haya, sasa hii simu yako iko wapi?
Ndio hii.
Unaweza mpa? Ashike tu. Wewe unaweza mpea?
Eh, naweza mpea.
Mpea ashike. Hii ni challenge, sasa challenge inaenda ikienda.
Okay.
This is the challenge. Challenge inaenda kuenda.
Haya.
Haya, another thing.
Yes.
Kama mna exchange hizi simu, huyu anashika huyu, huyu anashika ya huyu. Bro, unaweza kubali sasa tu hizi ni simu ya mama?
Yeah.
Unaweza kubali tupitie message zako ukiwa na baba? Unaweza kubali?
Yeah.
Hmm?
Apitie zangu ama? Yeah.
Wewe unaweza kubali apitie zako?
Eh.
Sai right now. Nipe basi. Nipe niwaonyeshe. Siwezi potea na simu zenu bro. Ameshtuka. Hizi simu wewe umesema tupitie. Wewe umesema tupitie.
Yeah.
Sasa nitapea director wangu azishike. Marcus, nishikie hivi. Like 6 months.
6 months.
Yeah. Sasa bro, mimi before huyu jamaa afanye kenye anafanya, I normally take like dakika moja yako na pia ni take dakika moja ya mama.
Yes.
Umwangalie hivi maybe, si ni wako?
Yeah, ni wangu.
Usimuogope. Uweze kumwambia neno tamu lenye hujai mwambia, cause you never know, maybe ni last word. Unajua wanasemanga kuingia kwa simu ya mtu is very hard.
Yeah.
You never know kenye utapata pale. So mimi ndasema tu maybe nikupee like dakika moja umwambie neno lenye liko ndani yako. Na kama maybe unashuku kitu kwa hiyo simu, maybe tu mwambie, babe, mimi hii simu yako nani anatumianga? Unatumianga na nani?
Mimi mwenyewe.
Hakuna mtu anatumianga.
Hakuna.
So makosa ikipatikana hapo ni yako. Wewe simu yako unatumianga na nani?
Mwenyewe.
So makosa ikipatikana pale ni yako.
Ni yangu.
Si ati mtu fulani anatumianga. Tumeagree hivyo. Sasa wewe bro, ambia mama neno tamu. Kama umewahi mcheat mwambie tu, babe, hii simu imechukuliwa. Lakini kuna kasichana naongeanga nako. Umeona?
Yeah.
So tunaongeanga hivi na hivi. Na wewe kama kuna mtu unaongeanga naye, mwambie baba kuna mtu naongeanga naye. Ndio lizilipuke pale, mseme sikuwapea ample time. Kama mtaenda pale msimame mahali uambie baba kitu ujitetee, wewe pia ujitetee ni sawa. But kama hakuna tupite nazo. Karibu dakika tu nimewapea moja mama. Sijui utaanza ama ataanza.
Ataanza.
Unaweza mwambia maneno matamu venye unampenda. Watu wapige nduru hapa waone kumbe anampenda. Bro pia umwambie.
Babe, Babe, si unajua mimi siwezi kucheat.
Sawa. Okay.
Mimi nakupenda. Na hizo plans zetu si unajua lazima tuzi happen.
Kabisa.
Unajua venye huwa na push, si ndio? Lazima zi happen. Na siwezi hii time haiwezi kuwa time ya kucheat since tumeplan a lot, si ndio?
Yeah. Okay, that is so sweet. So, I want you to close your eyes. Umefunga?
Mm.
Okay. What do you see?
Nothing.
You see nothing. It's dark. Kabisa. Okay, that is my life without you.
No.
Yeah.
I trust you.
And I love you.
Okay.
And I love you beyond imagination. Yeah.
Uko sawa? Bro, unapenda huyu mtoto.
Sana.
Unapenda huyu mtoto vibaya sana.
Yeah.
Nisaidie na hii simu. Ya gani iko ready? Nipe tu yenye iko ready nianze nayo. Yenye tu iko ready ni gani? Yenye iko ready.
Ate iko ready.
Ile, eh? Madamu unasema nini?
No.
Unampenda?
Mm.
Sasa demu akiambiwa eti aambie chali yake nini afanye vizuri. Maybe demu aambie tu chali yake aseme, "Babe, mimi unanipeanga shot moja na mimi natakanga mbili." Sijawahi sikia. Lakini wewe ndo unasikia hata wewe unipeange vizuri. Hii bro anapenda demu. Hii ni ya nani?
Hii ni yangu.
Hii ni ya.
Yeah.
Sasa tuanze na hii. Bro, shika.
Si, anajua password.
Shika. First. Hii ni password yake?
Mm.
Yes. Umemsave na ndugu yangu?
Nimemsave Princess.
Princess, eh?
Yeah.
Madamu, hii ni namba.
Mm.
Sasa twende nalo.
Yeah.
Tuanze na direct call. Kwa namba yote unashuku hapa tuanze nayo.
Hakuna. Anza tu na yoyote. Lakini namtrust.
Unamtrust, eh?
Yeah.
Mm.
Kuna bro, kuna kamtu kako hapa. Sijui ni kamtu ni mtu ama ni nani, but kuna mtu amekuuliza hapa. Hi morning, kamwambia ni morning tu. Akakuuliza ulipanga aje, sababu pia hii muda unaenda na kila wakati unaniambia tutapanga tuonane, lakini hatuonani, ulipanga aje? Wewe ukamwambia nikipata time nitakuambia. Na umemsave Njeri.
Njeri ni nani sasa?
Njeri si ni ule Njeri ule beshte yako fulani.
Mimi sina beshte anaitwa Njeri.
Ule beshte yako fulani ule mwenye uliniintroduce kwake ule fulani ule.
Hakuna beshte yangu nishai kuintroduce kwake.
Huyu ni beshte yako anaitwa Njeri.
Wacha kuniekelea.
Huyu ako na beshte
Hakuna.
Introduce kwa mtu anaitwa Njeri.
Hakuna mtu nishai.
Bro, Njeri ni nani?
Huyu ananipima huyu.
Njeri ni beshte yake.
Ai, wapi?
Ni beshte yake.
Mgani? Mgani?
Kwani ule dema anakuanga jirani, alikuanga jirani yako before amie kwangu.
Oh, Jesus.
Huyo si ndio Njeri, si ni beshte yako?
Unataka kuanza?
Kwani utakuwa majirani huwezi kuwa marafiki?
Endelea kusoma. Naona huyu utapata mengi. Aha.
Akamwambia nilikuambia nikipata time nitakwambia. Aya, jamaa akamuuliza, Ademu akamuuliza, lakini mbona hutaki tupatane? Hutaki tupatane ama sababu ya ako kademu kako kafupi?
Hadi unaniita kafupi.
Sio yeye amekuita, ni ule amekuita ama sababu ya ama
Mimi siwezi kuita kafupi. Si unajua
Hapana, alijua aje?
sababu ya aka kademu kako kafupi.
Alinijua aje mimi ni kafupi na simjui?
Sasa si alikuwa jirani yake ndio maana anamjua.
Sasa huyu anaitwa Njeri. Na mbona huyu
Si Njeri ni jirani yake.
Mbona ni kwani singejua beshte yangu?
Sasa si ni next door, unajua huyu hakuwa anaongeanga na watu kwa plot. Sasa ile wakati alikuwa anahama.
Mabeshte yangu wenye unawajua si unawajua? Si unawajua wote wenye nimekuintroduce kwao?
Sasa si wakati alikuwa anahama sasa, huyu mdema ako hapo kando sasa ndo alikuwa anapack vitu zake. Hapo ndo nilimjua Njeri. Ni beshte yake.
Ah, ah, huyu ni mwongo. Huyu ni mwongo. Huyu hakuna ai,
Eh, ni beshte yake.
Na sasa mnapanga mpatane, anapanga mpatane mfanye nini?
Haya.
Si ni biashara.
Ti biashara.
Biashara gani?
Ni biashara, ni biashara. Si unajua mimi ni mtu wa vibarua, sasa ananipatianga vibarua ndio nibaie
Si Na
Vibarua gani?
huyu makeup.
Usifanye hivi, usifanye hivi, kumbe ni vibarua za kumlima ndio amupee kitu.
biashara gani za Jumia si biashara hakuna biashara yake ni makanga.
Hizi vibarua ni mingi.
Sasa anapata biashara gani?
Huyu ni makanga.
Eh.
Bro,
Sasa saa ngapi ya biashara? Biashara gani wanapiga na yeye huyo Njeri?
Si ni biashara yani unaona venye mimi ni makanga sasa ndo akikuja kwa stage pale aongojei gari, una get, anaingia tu.
Eh.
Eh.
Oh,
anaingia tu.
Eh.
mbona yeye?
Sasa siju yeye ni among the trusted clients, yeye ni among the customers wenye wako satisfied na services zetu. Na get, ni hivyo.
Okay, ni sawa.
Eh.
Haya.
Nimeambia but lakini hawajameet,
Na huyu ni customer. Eh.
Ngoja kwanza kabla ni endelea.
lakini
Endelea nione kabisa ni nani.
hawajameet. Akamwambia hapa hivi.
Mm.
Ile siku ndakuwa free ndakwambia ndo tupatane. Yeye akamwambia lakini mimi najua umeshinda kuniambia hivyo. Sasa almost one year inaisha hatujaipatana. Kama mtu apendi mtu anamwambianga tu ampendi. Wewe ukamwambia si eti sikupendi, ni ile sijaipata time ya kukupata. Ya kukupata tupatane.
Kumbe tunaishi na hizi zinakuanga wapi na naangalianga.
Ah, tumeweka kitu twanga and delete.
Haya.
Tumeweka anaua na chat ya delete. Unaona hizi ni za November.
Unaona November last year 2025.
Hapa we hebu usiuongee by the way. Jitetee, angalia huyu kabla nianze.
Sasa si umeona, umesikia message imesemaje kama upendi mtu. Sasa huyo mtu mimi simpendi.
Jitetee ama utaendelea.
Huyo mtu ana force issues. Hebu soma, pitia message vizuri. Pitia message vizuri. Huyo mtu ananitaka, mimi simtaki. Wewe unaweza taka mtu akutaki?
Mbona unasema mnapiganga biashara naye?
Hapana. Tunapiga biashara.
Lakini bro, wewe mwenyewe unajicontradict. Mara unasema wewe ni biashara mnapiga naye anakuitanga biashara.
Si ni biashara tu. Unaweza fanya na mtu biashara.
Mara unasema hakutaki. Mama anasema wewe unafanya kazi ya makanga.
Si ndio ni biashara tunafanya, si pale kwa gari tukipatana kibahati mbaya.
Unakuanga wapi naye?
Ni sawa. Hizo tu text ziko hapa.
Si anasema hapa anatakanga mpatane na mjai patana.
Yeye anataka tupatane, mimi sitaki tupatane na yeye.
Mbona we
Si useme ni nini unaficha?
Juu mimi namuavoid, mimi simtaki.
Sema tu ni nini unaficha.
Mimi simtaki. Mimi najaribu kumuavoid sasa. Na nimejaribu sana, nimejaribu sana.
Sema ni nini unaficha by the way. Mi hakuna kitu tuna hey.
Hakuna kitu mimi naficha. Ndio hii simu, ndio hii simu.
Hatuwezi kuwa tumekaa one year na kumbe kuna watu na cheat nao. Ebu msome zingine.
Kuna mahali nimecheat hapo.
Niambie kama kuna zingine mengi.
Kuna mahali nimecheat.
Mimi ni hiyo tu nimeona, sijaona hiyo.
Yes, unaona hakuna ingine. Na ukiangalia message huyu mtu ananitaka, mimi simtaki.
Wewe una cheat.
Sasa mimi naweza cheat wapi?
Tukonfirmie basi.
Wewe una cheat.
Nikichukuanga hii nikuje nayo. Tukonfirmie ukiona kitu niambie.
Hadi unaona mwenyewe si cheat.
Mbona basi anasema mnapanga kuonana?
Babe, si unaona, babe angalia vizuri. Yeye anataka kuniona, mimi sitaki kumuona.
Hapana, mnapanga kuonana aje kila mbona yeye anataka na wewe unasema biashara, lakini mbona unadanganya?
Anapanga kuniona. Mimi sitaki kumuona.
Si umesema unasema anakujanga
Mimi sikudanganyi, si ni biashara, yani anataka kuja kwa stage but huwa hanipati. Na get.
uongo. Umesema saizi yeye ndiye anakujanga kupanda gari.
Hapana, huwa hanipati kwa stage.
Hapana. Wewe unanidanganya.
Umemalizana?
Shika hata simu yako, sitaki hata kuangalia.
Umemalizana?
Ah, babe siku hivyo. Acha nifungue. Si amefungua yangu.
Unanikasirisha after hiyo muda yote.
Si amefungua yangu.
Ni nini? Kwani nadhani mimi na cheat? Mimi si kama wewe, mimi siwezi kucheat kama wewe.
Haya, umemsave nani? Umemsave nani?
My love.
Mmeseviana majina mazuri. Sijui hata.
Sijui nilikuwa nampenda yangu yote. Sasa.
Hapa usema bro. Sema.
Ah, sawa.
Usema. Brother amekusave my love bro.
Yes.
Bro ni namba.
Ya, hiyo ni namba yangu.
Sawa. Madam. Bro.
Yes.
Mko na huyu madam.
Yeah, tuko na yeye.
Madam, sikuuliza tu. Ni swali nauliza na si swali mbaya. Wacha nivae sasa kipaza sauti. Kuna kitu.
Kuna kitu. Kuna kitu.
Nini kitu gani?
Kuna kitu.
Wewe unaniangalia vibaya nini hakuna
Umesema bro, demu umekaa naye muda upi?
Mwaka moja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Madam, niliuliza kama mko na mtoto. Mko na mtoto?
Ah, sisi hatuna tuko na mtoto.
mtoto mgani?
Madam, uko na mtoto?
Ah, sina.
Mtoto?
Hauna mtoto?
Sina mtoto.
Hauna mtoto?
Ai, wapi? Kuna mtoto?
Na wapi?
Na kuna jamaa yako hapa anajiita Mwasi.
Ati Mwasi, wewe ngoja, wacha kuniangalia, wacha kuangalia.
Mwasi. Si utulie ngoja. Siku nini Mwasi anaongelea?
Wacha kuangalia simu.
Si utulie.
Wacha kuangalia simu yangu, mambo mingi.
Utulie. Tulia kwanza. Bro, Mwasi ni
Achana
Kuna jamaa
nani? Tulia, tulia.
bro, mshike
Tulia.
mimi nitakupiga wewe.
nikusomee.
Tulia.
Wachana na mimi, wachana
Mshike nikusomee bro.
Tulia. Si utulie.
na mimi. Wachana na mimi.
Sawa, nimekuacha.
Bro, kuna mtu aka hapa anajiita
Tulia.
Wachana.
Mwasi.
Ati Mwasi.
Wewe na wewe wachana na simu yangu.
Mwasi amefanya nini?
Mwasi amemuuliza hivi.
Kwani angalia vitu zenye haikuhusu.
Tulia, tulia, Mwasi amemuuliza nini? Si utulie.
Hakuna vitu kama hizo.
Mwasi amemwambia hivi.
Mimi simjui.
Mwasi amemwambia.
Simjui.
Sinajua umjui, si utulie.
Udemu anajiita Rehema, si ndio?
Simjui.
Rehema, tulia.
Amemwambia Rehema,
Achana na mimi.
Ehe.
kenye ulinifanyia haukufanya poa.
Wachana kusoma vitu zangu.
Mlifanyiana nini na Mwasi?
Hata kama mimi sikuwa najiweza, bro nisikize.
Vitu gani? Mwasi ni nani? Hata simjui.
Tulia, tulia.
Eti hata kama sikuwa najiweza,
Nani ni
Ehe.
si
Mwasi?
Si utulie.
uniachie mtoto akiwa na miezi 3 na uende.
Ati mtoto, uko na mtoto.
Ai, nani mtoto
Unasikiza?
Uko na mtu nilikuuliza.
mgani? Mtoto wa wapi?
Uliniachia mtoto wa miezi 3 ukaenda,
Kwani
Mtoto wa
lakini
nani ni huyu?
miezi 3.
najua ulienda tu kwa mwanaume mwingine, si eti kuna mahali ulienda.
Huyu ni nani? Mimi simjui. Vitu za kuniekelea sitaki.
Unaekelewa na nani? Na ni kwa simu yako, si ni
Najua ulienda kwa mwanaume mwingine.
Wachana na
kwa simu yako.
Huyu akaambiwa Mwasi, huyu
mimi, wachana na mimi.
Ehe.
akaambiwa Mwasi, mtoto nilikuachia ni wako.
Wachana na mimi. Unakuanga
Si utulie.
Umesikia?
dramatic hata wewe.
Ni wewe ulinizalisha, ni wewe ulinizalisha na si eti
Wewe ndio uko dramatic.
Unakuanga dramatic, achana na mimi.
nilizaa nikiwa peke yangu. Ni wewe ulinipea mimba nikakuzalia mtoto.
Tulia.
Mimi sikuwa ready kulea. That's why nilikuachia huyo mtoto akiwa na
Hiyo yote si mimi nimeandika.
Ati si wewe umeandika.
miezi 3 niende.
Mwasi akamwambia, lakini najua ipo siku lakini najua ipo siku utakuja
Wewe tumejuana one year. Wewe unadhani hiyo imetoka wapi? Si unaonanga hii simu?
Ndio, si huwa naiona.
kutafuta huyu mtoto
Alafu
Unaona yangu.
na utamkosa.
zinatoka wapi?
Tulie basi.
Sikiza.
Si wewe unajua tu si mimi.
Sio si wewe umeandika, si ndio?
Sasa si uache simu yangu.
Eh, si tulie, tulia.
Sikiza, najua ipo siku utakuja kutafuta huyu mtoto na
Hapana, achana na simu.
Tulia, achana na hiyo simu, tulia.
utamkosa.
Wacha kunivuruta hata wewe.
Mwasi utamkosa.
Unaniumiza.
Huyu akamwambia Mwasi, mtoto mimi sina haja, mimi sina haja
Tulie.
Wachana na mimi.
na huyo mtoto.
Simu si ni yangu, simu ni yangu.
Tulia yo.
Kwani ulinibaia?
Ulinipea mimba bila ulinipea mimba bila bila kupanga kwangu.
Na hata una pesa. Wewe wachana na mimi.
Mwasi akamwambia, nilikupeaje mimba bila
Imefikia penye sina pesa, si ndio?
Eh, hauna.
kupanga?
Imefikia penye sina pesa.
Hauna.
Juko na mtoi, si ndio?
Hauna pesa Pesa ya hii simu ni mimi nilijinunulia, wacha niende.
Wewe unaniambia sina pesa. Wewe tulia wewe. Na utulie, unasikia?
Wachana na mimi.
Tulia.
Wacha nichukue simu yangu.
Simu gani?
Wachana na mimi.
Simu gani?
Wachana na mimi.
Simu gani?
Yeah.
Simu gani?
Hii simu ni yangu.
Simu gani?
Wewe ulinibaia hii simu?
Wewe ni Yo, unasikia vile unasema?
Si wewe. Wacha nichukue simu yangu.
Bro, Bro.
Eh?
Unaingilia mambo si hujui.
Bro, kuja nikusomee hizi messages.
Si sijacheat, wewe umeona nimecheat.
Bro, kuja nikusomee.
Hakuna mtu niko naye.
Ameambia Mwasi, mimi mtoto najua ulinizalisha. Kaambia Mwasi, we kaa na huyo mtoto. Mwasi akamwambia kama haukuwa ready, mbona ulikuwanga unaniambia
Wewe nawe unataka tu
Wewe tulia,
nimwage ndani?
kututenganisha.
wewe, tulie,
Sikiza,
Wachana na wewe, unataka
ngoja.
mbona ulikuwanga unaniambia nimwage ndani wakati ulisema
Ngoja.
Huyu ni nani bebu ulikubali akuje kututenganisha?
hauna mtoto? Mwasi akamwambia mimi, huyu akamwambia mimi nilikuwa nataka umwage ndani sababu nilikuwa nataka kusikia
Wewe unataka kutuchukulia Unataka kuvunja relationship tumeng'ang'ana
Ati ulikuwa unataka
vizuri, but
kujenga for one year.
kumwagie.
sikukwambia unipee mimba. Mwasi akamwambia nitakukula aje nimwage ndani na ukose kupata mimba.
Wewe kijana, wewe. Wewe mwanaume, achana na simu yangu.
Walai uliniachia nilee huyu mtoto, lakini Mungu atakuja
Tulia.
Wachana na mikono yangu
kukulipa.
Na si
hata wewe uko na
Umesikiza?
utulie. Tulia.
Wachana na mimi.
Na nikikwambia tena tulia.
Mungu atakuja kukulipa.
Wewe wacha kusoma
Aya, sasa huyu
Tulia.
simu yangu.
mtoto akigrow aniulize mama na hizi
Tulia. Tulia.
Hakuna mtoto niko naye,
Tutulie.
bro, hizi text ni za juzi.
umesikia? Hakuna mtoto niko naye.
Hizi text ni za juzi. Hizi
Wacha simu yangu.
Si ulisema hujui Mwasi.
text ni za juzi. Aya, imekuwa sasa date 10 huu
Nitakuchapa hata
Tulia.
mwezi.
nitakutandika wewe kijana.
Sikiza, date 10 huu mwezi,
Tulia wewe.
Wachana na mimi. Wachana na mimi.
date 10 hii Januari
Tulia.
Wachana na mimi.
ameambia Mwasi kama unataka nirudi nitumie
Eh. Ehe.
Wewe.
4500 ya kushukwa nywele ndo
Wewe
Ehe. Mimi si
nitarudi,
kijana.
nilikutumia pesa za braids wewe.
sababu mimi sikai poa
Si nilikutumia pesa za braids.
Wachana na mimi.
na nywele niko nayo.
Si nilikutumia pesa za braids.
Mwasi
Wachana na
Eh?
akamwambia we unataka nilee
mimi, hiyo yote si uongo. Si wacha
Si nilikutumia pesa za
mtoto,
usikize.
braids.
nalea mtoto ama
Si hata unisikize.
Nakusikiza nini?
nakutumia pesa ya
Si hata
Nakusikiza
kushuka
unisikize, hii ni
nini?
nywele.
uongo.
Nakusikiza nini?
Huyu jamaa hata sijui anasoma nini, mimi sijui.
Umenisikiza?
Hakuna kitu kama hiyo kwa
Nalea mtoto ama nakutumia
Simu ni ya nani?
simu.
pesa ya kushuka nywele.
Simu ni ya nani?
Mwasi akamwambia
Acha niangalie anasoma
Simu ni ya
ni sawa,
nini.
nani?
Hakuna kitu
Wewe tulia.
nakutumia 4500 lakini tafadhali ukuje
Nipe nikuoneshe, hakuna kitu anasoma ya.
Soma.
uone mtoto. Sahii mtoto amemaliza mwaka.
Wachana na mimi. Wacha nishike simu yangu.
Sahii
Unashika simu gani?
Huyu msee atajua ajui.
mtoto amemaliza mwaka na hajaiona mama yake.
Mbona ananiharibia relationship?
Si utulie.
Hii relationship tumeng'ang'ana kujenga alafu unakuja kuharibu.
Mtoto amemaliza mwaka na hajaiona mamake. Kusema ukweli, usikubali huyu mtoto akuwe na single father.
Bro soma, bro soma, bro soma.
Wachana na
Si utulie nani.
Bro soma. Tulia.
Usikubali mtoto akuwe na single
Utamaliza huyu jamaa. Utamaliza huyu.
Nikikwambia tena tulia.
parent. Usikubali mtoto akuwe na single parent.
Wachana na mimi.
Si utulie
Akamwambia
Wewe na wewe usikii
yo.
siku ndahitaji mtoto nitakuja, but we tuma pesa.
maneno. Kwani shida yako ni wapi?
We ukituma pesa nishukwe nywele nione niko sawa, nitakuja.
Wacha weka we.
Sawa.
Umenielewa?
Ehe.
Usikize kwanza, msikize.
Hivyo ndo amechat na huyu msee
Hivyo nimekuwa ukichat na huyu msee.
Msikize.
na akamwambia aje hapa hivi.
Msikize.
Mhm.
Hebu nitafute zile message za maana hapa,
Msikize.
Tafuta.
wanaulizana nitumie.
Eh, na sina msikiza.
Msikize anasema nini? Umsikizi huyu unataka tu kunipiga.
Mimi nimekupiga.
Si umsikize.
Nimekupiga.
Akamwambia hivi, mimi sijaoleka.
Si uko unanishikilia unataka kuni.
Mi kuna mahali nafanyanga kazi lakini sijaoleka.
Wewe msikize. Ni muongo.
Guy, atuja.
Mi nikihitaji kuona mtoto wangu ndakuja kumuona.
Babe huyo hatutaki. Huyo hatutaki.
Ngoja, uko na mtoto, si uko na mtoto?
But for now Mwasi, wewe lea mtoto kiwewe,
Huyo hatutaki. Huyo
Ati
lakini siye tutaniona
hatutaki.
Mwasi, Mwasi ni nani?
kwa sai. Mwasi akamuuliza,
Mwasi ni nani?
Huyo anataka kuvunja
mbona unapenda kila
Mwasi ndo
relationship yetu.
wakati nikikutumia pesa
baby daddy, si ndio?
I swear babe, hakuna
unaniruka? Umesikiza?
You swear what?
kitu kama hiyo.
Tulia.
Kila wakati nikikutumia pesa unaniruka. So sasa nimekutumia 4500 unaniambia ile siku utahitaji kuniona ndo utakuja kuniona.
Wachana na mikono yangu. Sasa una bo. Ah.
Hivyo ndo unamwambia madam su acha.
Kuja.
Hivyo unamwambia, si ndio?
Wachana na mikono yangu.
Hivyo ndo unamwambia, si ndio?
Wachana na mimi hata mimi niende simu yangu. Si hadi wewe umecheat.
Mimi nimecheat mimi.
Si hadi umecheat.
Mimi nimecheat. Mimi umeona kuna mahali nimemwagiana mimi.
Eh, umecheat.
Umeona kuna mahali nimemwagiana.
Tumekushika umecheat. Eh.
Mimi nimecheat nini?
Tuko same. Hakuna mimi sijacheat, wewe umecheat.
Oya bro, nimecheat. Wapi? Nimecheat nini?
Wewe umecheat.
Nimecheat nini?
Wewe ndio umecheat.
Nimecheat nini?
Umeona yangu ni ukweli.
Bro, demu alikwambia ana mtoto?
Hakuna.
Si aliniambia ana mtoto.
Eh, sina.
No,
Sina mtoto hata
Na huyu ni nani?
kwani hizo messages ni za nani?
wewe na wewe una bo.
Wewe tulia wewe.
Sasa unataka sasa
Unataka kuvunja tu relationship yetu. Unasikia aje sasa?
mimi sijataka kuvunja relationship. Mbona wewe unadanganya jamaa na uko na mtoto?
Uko na
Hakuna, sina mtoto.
Aya, Mwasi ni
Mtoto mgani?
mtoto, uko na mtoto.
Mwasi ni nani?
Mtoto mgani?
Mwasi ni nani?
Mtoto mgani?
Mwasi ni nani?
Simwambie Mwasi ni nani basi. Na huyu mtoto
Mwasi ni
Hakuna, mimi sijui
mwenye anasema ni nani?
nani?
simjui.
Mwasi ni nani?
Simjui.
Hatumjui.
Simjui.
So umekuwa ukichat na ghost.
Sometimes best yangu anachukuanga simu yangu.
Una fumble nini? Una fumble nini?
Best yangu anachukuanga hiyo simu saa zingine.
Also ni best yako. Hebu angalia time ya chat.
Labda ni best yangu, si mimi.
Hizi chats bro ni za bro, hizi chats hata wamechati mpaka jana.
Jana saa ngapi?
Mwasi amemwambia usiku saa 2 ya usiku.
Saa 2 ya usiku ulikuwa na beshte yako.
Mwasi amemwambia hata kenye najua wewe uishi mbali.
Saa 2 ya usiku ulikuwa na beshte yako.
Si ndio?
Akamwambia unaishi tu Nairobi juu kuna beshte yako aliniambia unatoka sehemu unakaa sehemu za Zima.
Saa 2 ya usiku ulikuwa na beshte yako.
Ni venye sina uwezo wa kukupata
Cheki, susikize.
Ulikuwa na beshte yako.
penye uko. Mwasi
Babe, sikia.
Hakuna kitu
akamwambia ujue pia mimi
Acha
nasikia.
niko hii Nairobi
kuoverreact, babe.
No overreact nini?
Sikia, ni
but si
No overreact nini?
uongo.
ati niko mbali na wewe,
Susikie nikwambie ni nani.
No overreact nini?
but ipo siku tutakutana tu. Huyu akamwambia hautawahi nikuta ng'o.
Unadhani mimi nitakubali kitu sijafanya? Si mimi
Wele akatoto kako,
Ulifanya.
nimecheat, siwezi kubali.
Ulifanya.
wele akatoto kako hata akana afya. Utulie.
Wewe utulie.
Umbwa hii, wewe unachukua tu kitu kwenye hutaki kujua.
Tulia.
Ah.
Maliza kusoma, maliza kusoma yenye
Wachana na
Wele akatoto
zimebaki.
mimi.
kako hata akana afya.
Wachana na mimi wewe mwanaume.
Mwasi akamwambia ndio hakana afya but I'm proud to be a single
Si mimi, wewe unataka kuniekelea.
Mimi sikuwekelei, ni simu
parent na nalea
Ala, na ni basi
yako.
mtoto wangu.
Ni simu yako.
unisikize. Kwani unitrust?
Nakusikiza nini?
Si ati mimi nakupembeleza sana ukuje ulee mtoto but
Nakusikiza nini? Nakusikiza nini?
Kwani unitrust?
nataka tu mtoto ajue ako na mama.
Nakutrust nini?
Si hata uamini yenye nakwambia.
Sikiza, mtoto ajue tu ako na mama.
Si mimi ndio najua. Hakuna kitu kama hiyo wewe na wewe. Ah.
Wewe tulia.
Wachana na mimi jameni.
Madam.
Si hata unipe time ya kujiexplain.
Yani bro.
Basi GX bro, mpe time aji explain basi. Si unataka kuji explain?
Eh, nipe time ya kujiexplain. Eh, leta simu yangu.
Ndio hiyo, ji-explain basi. Ah ah, mimi sikupei simu kwanza.
Leta kwanza simu yangu. Kwenda
Tulia.
Uji-explain basi.
leta simu yangu wewe.
Siongee, siongee, utapatiwa simu, ongea.
Wewe leta simu yangu wewe.
Nisaidie simu, nisaidie simu, nisaidie
Ai.
Ah,
simu.
Leta.
Haya, ongea.
ji-explain basi.
Ah, wewe leta simu yangu.
Na si
Ongea.
Leta
uji-explain, umesema unataka time
Ongea.
simu yangu ndio nijiexplain.
ya kuji
Ji explain, sikupatii simu.
Si unataka nijiexplain?
Ongea.
uji-explain hapa.
Nipe simu yangu.
Na si explain.
Bro, mpeleke aji-explain hapa. Hapa. Ji-explain pale. Ji-explain hapo.
Ah, nipe simu yangu kwanza.
Sasa si ndio hiyo, enda uji-explain pale.
Si anipe kwanza.
Ndio hii simu kuja. Si explain nakupatia simu yako.
Sawa?
Ongea simu yako, ongea.
Hiyo chats zangu.
Eh.
Beshte yangu amekuwa na hii simu.
Bishtaka hadi saa 2 usiku. Si jana saa 2 tulikuwa pamoja. Jana saa 2 si tulikuwa pamoja.
Lakini wewe ulikuwa unajua alikuwa wapi mchana? Si hiyo message imedeliver usiku.
8 PM, 8 PM.
Ilikawia kufika juu 6 ndo tulikuwa na yeye.
8 PM, 8 PM.
Tulikuwa 6 na beshte yangu. Na huyu boy hakuwa amereply.
Tulikuwa 6 na beshte yako.
Sasa alireply hiyo saa 2.
Wewe 6 ulikuwa na beshte yako, wewe 6 ulikuwa unalala wewe.
Si ndio? Wewe ulikuwa wapi? Wewe si umetoka job 7.
Alafu
Alafu uliniona?
wewe
Uliniona 6 nilikuwa wapi? Utaniambia. Leta simu yangu.
Unasema?
Si nimekuambia, kwani unataka kuamini gani? Simu yangu we bro. Kuna ufala. Leta simu yangu.
Kabisa unataka simu yako.
Leta simu yangu.
Unataka simu yako.
Nisha kuexplainia.
Unataka simu yako?
Unataka nikuexplainie nini? Na sishakwambia yo.
Madam, simu unataka? Simu unataka?
Mm.
Nitakupatia simu yako. Yaani
Ulete.
nimejituma, nimejituma, nimejituma yo, nimejituma yo.
Tulia, tulia.
Tulia, tulia, tulia. Nimejituma yo. We hata before nikuchukua huko wajua kuoga wewe. Nimekung'arisha, nimekung'arisha saizi una glow. Nimekuwa nikifanya kazi, nyamaza.
Babe,
Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo, nyamaza, nyamaza naongea.
babe, lakini susikie.
Nimekuwa nikifanya kazi kwa mjengo juu yako. Nimekuwa nikiosha choo juu yako, si ndio? Si ndio? Ushaikosa makeup.
Sawa.
Ushaikosa makeup. Ushaikosa makeup.
Tulia babe, tulia.
Ushaikosa makeup. Hujaikosa makeup.
Tulia babe.
Ushaikosa braids.
Tulia babe, si ukweli.
Ushaikosa braids nakuuliza.
Sijawahi, sijawahi.
Ushaikosa braids. Ushaikosa kukula.
Sijawahi. Sijawahi.
Ushaikosa kukula. Ushaikosa fare yo. Ushaikosa.
Sijawahi babe.
Alafu hizi ni gani?
Pole.
Hizi usinishike, usinishike, usinishike. Usinishike.
Ulikuwa umeambia wazazi.
Niache, niache. Yaani mpaka wazazi wanajua, wazazi mwezi wa 6 wanajua tunaenda home.
Babe, tulia babe.
Nyamaza, nyamaza, usiongee.
Nataka kukwambia utulie.
Usiongee, unaniambia nini? Unaniambia nini? Hakuna kitu unaniambia, nyamaza.
Hakuna kitu kama hiyo babe. Si usikize, uniamini.
Nyamaza, nyamaza. Yaani uko na mtoto, uko na mtoto.
Babe, hakuna mtoto niko naye. Na si mimi ninakwambianga ukweli babe.
Gayo, uko na mtoto. Uko na msee, uko na msee, uko na msee, uko na bwana, uko na bwana anaitwa Mwasi, anakutafuta.
Hakuna mtoto. Hakuna mtoto niko naye walai. I swear before God. I swear before God. Huyo ni nani?
Wewe ni baby mama.
Huyo ni nani? Wewe si unajua mabeshte yangu wote.
Wewe ni baby mama yo.
Unajua mabeshte yangu wote.
Mabeshte yako siwajui hata sitaki kuwajua.
Unawajua. Mimi sina kwambianga kuhusu kina.
Ah.
Wachana babe.
Umeni disappoint. Umeni disappoint, nyamaza, usiniambie.
Babe, please.
Sasa unaniambia nini?
Sikia, sikia basi.
Unaniambia hakuna kitu utaniambia ita change mind yangu.
Tulia basi nikwambie babe.
Hakuna. Hakuna, niache, usinishike, usinishike.
Tulia babe. Please.
Niache.
Please.
Nisema niache.
Wacha
Usinishike, usinikaribie, usinikaribie.
nisikize.
Yaani hivyo ndio unaweza nilipa.
Nisikize
Hivyo
Bro, msikize.
nikwambie.
ndio unaweza nilipa.
Sitaki huwezi niacha
Bro, msikize uone
Hivyo ndio unaweza
babe na
anasema nini.
nilipa.
Msikize tu uone anasema nini.
tumepanga kwenda kwenu.
Haya, ongea. Nimekuombea ruhusa, ongea. Unataka kusema nini?
Babe, tumepanga kwenda kwenu. Huwezi anza kuleta drama saizi for real. Mwezi wa 6 babe imefika, walai na unataka saizi kuleta. Wala usianze babe, usianze. Wala amini tu, wala hiyo ni uongo. Huyo hakuna, kisijui Mwasi.
Hujui Mwasi.
Simjui.
So simu yako ilikuwa na text na AI.
Wala
Tuite Mwasi.
Tuite Mwasi.
hapana,
Tukipigia Mwasi simu hapo.
Tupigia tumpigie.
mnamuita afanye nini?
Si umesema hujui?
Lakini hiyo mambo yote ni ya nini babe?
Tukipigia Mwasi simu hapo.
Hakuna haja ya kumleta.
Tupigie Mwasi simu.
Haina haja ya Hawezi shika.
Tupigie Mwasi simu. Uko sure hawezi shika?
Hakuangi, ako busy.
Sasa acha tumpigie.
Okay, so mnajuana na Mwasi.
Hawezi kuwa.
Acha tumpigie.
Ni best yangu ananiambianga kumuhusu.
So mnakulana na beshte yako, ni nani anakuambia kuhusu Mwasi?
Ah? Na sio best yangu, mimi najuanga huyo ni boyfriend yangu.
Leo ni boyfriend yake.
Nimekuuliza before ni sanitize bro, niliuliza aje kuhusu simu? Niliuliza aje?
Si uliuliza.
Niliuliza swali vizuri.
Wewe.
Hii simu makosa inapatikana kwa simu ni yako.
Sasa venye hata mimi nimeona na nyinyi, mimi sikuwa naona.
Ati uko unaona?
So nani alichat na simu yako jana usiku?
Sikujua. Best yangu ndo tumekuwa na yeye hadi 6. So mimi sijui sasa alisha.
Na message si deliver 8.
8.
8 8 si tumekuwa na wewe.
Mpaka sasa Mwasi anakutafuta sababu ya mtoto, wewe umejificha.
Juu ya network sasa ikadeliver 8.
Haya, mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi wenu?
Sina mtoto.
Tukiita Mwasi hapa utakana.
Hakuna Mwasa yuko.
Mwasi hayuko.
Simjui, sijui Mwasi.
Hujui Mwasi ni nani?
Si wangu. Sasa mimi nitajuaje kumuhusu?
Ah, ni sawa. Ni sawa, acha tupige.
Sina hata na hiyo si mimi.
Hauna namba yake? Unataka kusema una namba yake?
Sasa utampigia useme wewe ni nani na huyo si sina
Na si tunampigia na simu yako, tunamwambia uko na emergency.
Bro, uko na simu?
Ndio namba, ndio simu yake.
Chukua namba. Chukua namba ya Mwasi.
Acha tulia.
Simpigie, imagine haina
Chukua namba
Na si utulie.
haja, haina haja babe.
Bro,
Sikia babe.
Mbona tusimpigie?
chukua namba ya Mwasi hapo, weka kwa simu yako.
Wacha nikushow.
Bro, jua ukweli.
Ah, moja mbona tusimpigie?
Bro,
Acha nikushow babe.
Mimi nataka kujua ukweli zi, hakuna kitu unani convince.
Tulia.
Acha tumpigie.
Babe, cheki cheki.
Ah, mimi sicheki mimi
Acha nikukumbushe tu.
Ama mimi nichukue
zi. Achukua, achukua.
Acha wewe wacha
nichukue.
Chukua, acha nikuwekee, acha.
wewe utaingilia mambo yetu.
Acha ni wewe si utulie wewe.
Unaingilia mambo haikuhusu.
Si utulie, achana na simu, achana na simu.
Unaingilia mambo haikuhusu wewe na achana na.
Tulia. Si utulie.
Acha nikushow.
Wacha nimpatie basi namba ya Mwasi.
Acha nikushow.
Wacha nimpe, unanishow nini?
Wacha nikushow.
Unanishow nini?
One minute. Nisikize tu.
Unanishow nini? Ah, nishow.
Nisikize babe.
Sema.
Okay. Wacha kuamini mambo ya watu. Unasikiza mambo ya watu ituharibie.
Ah, mimi sisikizi mambo ya watu. Mimi nataka tu kujua Mwasi ni nani eh.
Na ni nini mbaya sasa?
Mwasi kwa simu yako. Mimi sijaambiwa Mwasi, imetoka kwa simu yako.
Sasa usisikize mambo ya watu.
Wacha tutafute Mwasi.
Imagine nini huyu dem anataka
Acha mimi nikupigie.
Wewe.
kutuharibia.
Wacha nikuchukulie namba ya Mwasi.
Chukua namba ya kwanza hapo kwa call log.
Anataka
Tulia tu, si uko sawa? Si uko sawa?
imagine.
Hata Mwasi anakutafuta.
Yes.
Hata hapatikani.
Wewe, wacha tutasort hizi issue sawa?
Hata Mwasi anakuta, wacha Mwasi akupate hapa. Maybe Mungu anataka Mwasi akupate ndapa.
Relax.
Best yangu hata ana simu, labda ana
Bro, si Mwasi anamtafuta?
Ah, ni sawa, haina shida. Eh, Mwasi anakutafuta.
Basi sasa wacha Mwasi akupate.
Si umesema una ngori na Mwasi.
ana simu, ampigie labda.
Basi wacha mimi nipige.
Si umesema una ngori na Mwasi, si ndio?
Imagine hakuna
Acha ampigie tu, acha
Wacha tu Mwasi akupate hapa.
mtu kama Mwasi.
ampigie. Si acha ampigie, acha ampigie.
Hakuna mtu kama Mwasi.
Acha ampigie. Piga. Piga hiyo simu. Saa 2 ya usiku.
Pati Mwasi.
Babe, cheki. Yaani imagine huyu ndo amekuja kuharibu relationship yetu.
Wacha tupigie Mwasi.
Unamwambia acha uje.
Ni sawa, acha apigie Mwasi, acha
Wewe
Tunapigia
apigie
unataka kuharibu
Mwasi.
Mwasi.
relationship yetu.
Mbona hutaki tupigie Mwasi?
Acha apigie Mwasi. Si anapigia Mwasi, achana na simu yake.
Mbona unataka kuharibu mambo? Unataka kuharibu mambo
Tunapigia Mwasi.
Si anapigia Mwasi, utulie.
yetu. Mimi
Si anapigia Mwasi,
Tunapigia Mwasi walai.
nitakumaliza wewe mwanaume.
utulie. Si utulie.
Madam, shida yako ni hutaki Mwasi ajue.
Madam tulia.
Eh?
Wacha kuharibu. Wewe umetokea wapi?
Tulia.
Kwani wewe unajua
Tulia. Si utulie.
Tunapigia Mwasi.
Napigia
tulianzana wapi?
Nani shika hii simu?
Mwasi simu.
Unajua
Tunapigia Mwasi.
Napigia Mwasi.
tulianzana wapi na huyu mwanaume? Mbona unataka kutuharibia?
Na si utulie.
Wewe umetoka wapi?
Tulia, tulia, acha apigie Mwasi.
Wachana na sisi.
Si anapigia Mwasi, utulie.
Imagine haikuhusu wewe.
Tulia.
Wewe mwanaume
Hata kama inihusu.
Tulia.
haikuhusu, mbona unaingilia mambo si yako?
Wewe mbona wacha Mwasi akuja akujue hapa.
Tulia. Tulia.
Mbona unaingilia mambo haikuhusu?
Si una shida na Mwasi. Si una shida na Mwasi. Tulia.
Madamu
Umetuharibia. Wewe
Tulia.
utanirarua nguo.
umetuharibia.
Tulia.
Madamu si utulie.
Tulia, chana na msee wenyewe.
Umetuharibia. Huyu ndio ametuharibia babe.
Bro mwambie
Ametuharibia nini?
Hakuna.
aniachilie.
Mwachane.
Huyu ametoka wapi?
Bro mwambie aniachilie.
Mbona wewe unaamini tu huyu?
Kikosa kumwacha takupiga.
Mbona uniamini mimi?
Takupiga.
Nani ndio mmekuwa na yeye?
Si umwache.
Si ni mimi? Nani ndio una date?
Mwache.
Mimi ndio una date ama huyu? Uta choose nani kati yetu?
Hakuna kitu na choose.
Mbona unaingilia mambo yenye haikuhusu?
Mimi na choose kujua ukweli na utatulia sasa.
Mambo haikuhusu, mbona unaingilia?
Hello, ni aje Mwasi?
Tulia, tulia, tulia.
Amekata, amekata.
Unaingilia mambo haikuhusu mbona?
Tulia, tulia.
We?
Tulia, tulia.
We, sasa unasikia aje umetuharibia?
Sijasikia ati nawaharibia.
Mbona
Bro fanya hivi.
Yes.
Mimi najua bro una feel pain.
wachana na mimi babe.
Mimi ni Kenya najua.
Mimi na feel vibaya mimi hata huyu,
Babe,
Tufanye hivi.
huyu.
kuna siku ushaikosa kunitrust?
Eh, leo ndio hiyo siku.
Hakuna, si ndio?
Leo ndio hiyo siku.
Hakuna. Sasa mbona leo ukuje uamini huyu?
Simuamini, si ni simu yako.
Si uja.
Halo.
Wewe kuja hapa.
Ni aje bro?
Salama sana.
Wachana na yeye,
Mimi naitwa Kito.
Wachana na
tulia, tulia.
Okay.
mimi.
Eh, tulia,
Huyu ametuharibia.
Nakupigia simu.
tulia, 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 ni sawa ametuharibia,
Na I think ukisikia kwa
Hata acha
tulia.
background yangu kuna makelele
Mimi
kunishika basi.
zinaendelea hapa.
nakushika jioni wangu, tulia, lakini
Eh, mimi ni wako.
Kuna vita.
umenicheat, eh.
Sisi tuko na vita.
Siwezi kucheat, mimi
Tulia, tulia, acha
Bro, kuna demu
siwezi kucheat.
tungojee Mwasi,
nimekuwa na yeye hapa
Huu ni uongo, hawezi kucheat.
tulia.
na nikapata message kwa simu
Tulia, tulia,
Siwezi kucheat.
yake anajiita Rehema.
tulia.
Siwezi kucheat.
Mbona uko na wasiwasi? Si utulie.
Bro, Rehema ni nani kwako?
Siwezi kucheat.
Tulia, tulia basi, tulia.
Lakini utanitrust.
Alikuwa bibi yangu.
Nitaona.
Kukaendaje?
Unitrust babe.
Nitaona kama nitakutrust.
Akaniachia mtoto akaenda.
Siwezi cheat babe.
Akaenda.
Najua huwezi cheat.
So bro, tuko hapa na huyu bro, umesikia?
Najua huwezi cheat. Yeah. Eh?
Mwasi anasema huyu alikuwa bibi yake So tuko hapa na demu anajiita
Alikuwa wewe tulia, wewe tulia. Tulia,
Wacha uko
jamaa fulani.
ambia Mwasi arudie.
na ujinga hata wewe.
Bro, unaweza kuja mpaka penye tuko nikuwekea location.
Wewe ni nani wewe mtu mimi sikujui.
Mwekee location.
Bro, unaweza kuwekea location ukuja mpaka penye tuko.
Mwekee location, mwekee location.
Wewe ni nani?
Na si utulie.
Basi wacha nikuwekee location ukuje.
Wewe tunajuana.
Sawa, kama
Sawa basi.
Hebu simjui.
1 hour hivi.
Basi hakuna shida,
Wewe
Unadanganya.
tutakungoja hata kama ni wanawa tutakungoja bro.
Hebu namjua, simjui.
simjui.
Sawa sawa.
Eh, relax.
Mimi
Basi.
Relax tumngojee.
simjui.
Si tumngojee, si umjui, relax tumngoje.
Simjui, mbona basi
Haya basi, haya. Si hatumjui.
Tunamgoja.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE
unanishika hivyo? Si uniachilie basi. Wacha kunishika hivyo
Mimi
TV.
sana.
nakushika juu nataka kukuaga.
Hatutaki ati ikue venye iko, tunataka tujue tu hapa ukweli.
Relax.
Because hakuna venye udem ataachia mwanaume mwingine mtoto
Wacha mbona unipendi vile unitrust by the way.
Mimi nakutrust, ndio maana nataka Mwasi akuje hapa tujue nini inaendelea.
akuje kwa mwingine. Jamaa anamtafuta hapa. Jamaa anamtafuta hapa sana.
Mambo nasema unafaa kuniamini mimi, si huyu. Huyu ametokea wapi?
Eh, mimi simuamini, mimi simuamini, mimi
Unamjua?
So mimi sina
simuamini.
Umjui?
lingine. Mimi nimesema thank you.
Eh, mimi simuamini.
Eh, mbona unataka huyu atuvunjie?
Na tupatane next time.
Anatuvunjia nini?
Ama muongeleshane. Bro, niwapee time muongeleshane na huyu.
Na nani? Hakuna. Tuko sawa, tuko sawa.
Hatusiongeleshane.
Uji-explain.
Utaki kujiexplain?
Mko sawa?
Sisi tuko sawa.
Unataka kuji-explain?
Sawa.
Nikupee muda.
Sisi tuko sawa kabisa.
So haya, lakini unakubali Mwasi akuje, si ndio?
Hakuna Mwasi, hakuna mnaita mtu simjui. Mbona mnataka
Sawa. Sawa, ita Mwasi,
Sawa. Mimi nimesema
kuinclude mtu simjui?
ita Mwasi.
thank you whichever time manze. Tupatane
Ita Mwasi.
Lakini wewe mtu, wewe mtu.
next time. Bye bye. Mimi nimekosa nini?
Wewe ni mbaya, wewe
Ita Mwasi.
Sawa, mimi ni mbaya ni sawa, but wacha Mwasi akuje.
nakuchukia kabisa. Unataka tu kutuharibia.
Tuliacha Mwasi akuje.
Wacha Mwasi akuje.
Acha Mwasi akuje.
Tupatane next time.
Si utulie.
Unataka kutuharibia na hakuna kitu kama hiyo. Hata una evidence ya maana.
Si utulie. Si evidence ni simu yako. Si messages ziko kwa simu yako.
Simu yangu gani? Wewe si nimekuambia vizuri ni beshte yangu. Kwani huwezi amini?
Oh, beshte yako alikuwa anachat na Mwasi.
Eh.
Oh.
Huwezi amini ni beshte yangu na nimekuambia tu vizuri.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Si umeona tu nimekuambia hadi hiyo message imedeliver saa 2.
Acha tungojee Mwasi basi, acha tungojee Mwasi.
Na ilite.